Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Afya, Mheshimiwa Kilave.
Asante Naibu Spika, naomba sasa swali namba 98 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dorothy George Kilave, mbunge wa Temeke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Afya inaendelea kutekeleza sera ya afya ya mwaka 2007 inayoelekeza kutoa huduma za matibabu bure kwa makundi maalum ikiwepo kina mama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5. Kipengele cha 5.3.4 chenye tamko linalosema serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi inayotoa huduma bila faida na mashirika ya kimataifa itaendelea kutoa huduma bila malipo kwa wanawake wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vituo binafsi visivyo na ubia na serikali, ukamilishaji wa mswada wa bima ya afya kwa wote utapopitishwa utakuwa suluhisho la tatizo hili.
Mheshimiwa Kilave.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini nilitaka kujua ya kwamba ni mpango upi wa kupunguza kabisa gharama hasa za mama mjamzito anapojifungua kwa operation, ambapo Temeke tunalipa 200,000 kwa operation na vituo vya afya ni 100,000. Je, mpango huo ukoje wa kupunguza kabisa gharama hii? Lakini swali la pili, je, kuna mkakati gani wa kufanya kwamba sasa serikali itoe vifaa vile ambavyo sisi kama wakina mama tunakwenda kujifungua tunaambiwa tununue pamba, viwembe vile na kadhalika. Je, serikali ina mpango mkakati gani sasa wa kuweka vile vifaa ndani ya hospitali zote hizi tusiweze kununua?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Na kwanza nimpongeze kwa jinsi ambavyo anafuatilia masuala haya kwa karibu kwenye jimbo lake. Lakini niseme tu kwamba swala ni la kisera kwamba mama mjamzito na watoto chini ya miaka 5 hawatakiwi kulipishwa, na niombe kwamba wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa tuweze kushirikiana pamoja kusimamia hili takwa la kisera. Lakini kwa maana ya Dar es Salaam, kwa kweli nilitembea Dar es Salaam kwenye baadhi ya vituo vya afya na hospitali za wilaya. Nilichogundua ni kwamba unaweza ukakuta kituo cha afya kinapata wagonjwa wengi kuliko hata baadhi ya hospitali za wilaya. Kwa hiyo wakati mwingine mgao wanaoupata MSD unakuwa mdogo kiasi kwamba wanaishiwa mapema kulingana na idadi ya watu, na hata kwa mwaka ni zaidi ya 160,000 watoto wanazaliwa. Maana yake ni nini? Kwamba mgao wanaopata MSD ni mdogo ukilinganisha na idadi ya watu. Kwa hiyo tutakwenda sisi kama MSD kufanya nini sasa? Kuhakikisha inatolewa mgao wa dawa na vifaa kulingana na idadi ya watu na sio kuangalia kituo aidha ni kituo cha afya au na kugeneralize. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili kwamba naomba Mheshimiwa Spika labda kama anaweza akarudia swali lake la pili.
Swali la pili, rudia kwa kifupi na wewe jibu kwa kifupi.
Mna mkakati gani wa kuweka vifaa kama gloves, pamba, viwembe katika hospitali hizi za kujifungulia?
Labda nimwambie tu mkakati ndio huo kwamba tukiweza kwa Dar es Salaam ambao unakuta kituo cha afya kinapata wagonjwa kuliko hata baadhi ya hospitali za wilaya sehemu zingine, tukienda kuwapa vifaa kulingana na idadi ya wagonjwa badala ya kuangalia ni status gani hospitali inayo, maana yake hawatakuwa tena na huo upungufu.
Kwa kifupi sana.